Mlitangaze Waislamu wajue kwamba mkoa wetu sasa hivi una chief kadhi. Kwa hivyo waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii kuwaombeni mtangaze sana swala hili la kadhi, kwamba sasa hivi tuna kadhi, na kama mtataka pia mpate maalumati, mpate information za kadhi kuhusu majukumu yake, mambo yake. Sheikh Hassan yupo, atawaelimisheni kusudi kile mnachokitangaza kiwe ni kitu ambacho kina weledi ndani yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Bunduki TV. Tumekuwa tukikuletea mfululizo wa vipindi mbalimbali vya dini, darasa na vitu tofauti tofauti. Lakini kama unakumbuka wiki mbili zilizopita au tatu hivi tulikuwa na mapokezi makubwa sana ya Sheikh wa mkoa wa Sheikh Msafiri Ayasi Njalambaha. Vile vile utakumbuka kwamba Mufti alifanya uteuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo masheikh wa mikoa na nafasi nyingine. Sisi mkoa wa Mbeya tulipata bahati ya kupata kadhi wa mkoa Sheikh Hassan Mbarazi, kama unavyomuona mbele yako hapa. Huyu kwa sasa ndiye kadhi wa mkoa wetu wa Mbeya. Lakini unaweza ukajiuliza kadhi ni nani? Bana, pengine ushawahi kusikia hili neno katika pitapita zako huko, ama ushawahi kufahamu lakini ule undani hujaufahamu kadhi ni mtu gani. Tukaona tusishie hapa, tumtafute Sheikh Hassan tufanye naye mazungumzo. Kwanza tujue nafasi yake, halafu pia atufahamishe maana ya kadhi, yeye majukumu yake kwa sisi Waislamu ni yapi, na sisi Waislamu inatakiwa tumtumie vipi Sheikh Hassan kama kadhi. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, moja kwa moja tumeona tukutembelee hapa msikitini kwako, madrasa kwako, lakini lengo na madhumuni ni kupata darsa. Tunataka kufahamu mengi kutoka kwako, lakini kwa sasa kutokana na uteuzi ulioupata kutoka kwa Mufti katika nafasi ya kadhi wa mkoa, labda ungetufahamisha kadhi ni mtu gani hasa katika jamii ya Kiislamu?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kupata nafasi hii ya kuongea na chombo cha habari kiitwacho Bunduki TV. Lakini nikienda moja kwa moja kwenye swali ni kwamba kadhi ni nani? Kadhi ni hakimu. Na neno hili unaweza kulipata katika Qur'ani pale Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, yani qadha, na amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyah, kwamba usimwabudu isipokuwa yeye, asiabudiwe isipokuwa yeye. Kwa hiyo kadhi ni hakimu, lakini katika muktadha wa nchi yetu ni kwamba kadhi ni hakimu anayehukumu masala ya Kiislamu maalumu ambayo yamekubalika katika jamii ya Kitanzania kwamba haya yanahukumiwa na kadhi.
Labda masala hayo ambayo yanahukumiwa na kadhi ungetuainishia ili mtazamaji Muislamu na sio kwa Muislamu pia aweze kufahamu yapi ambayo kadhi ndo anatakiwa ayahukumu moja kwa moja.
Ama kwa hakika miongoni mwa shughuli za kadhi katika nchi zetu hizi ni kwamba anahusika moja kwa moja na masala ya ndoa, migogoro ya ndoa na talaka na migogoro ya talaka, lakini vile vile yani namna ya talaka inavyokuwa na talaka ikoje kuweza kuhukumu. Lakini vile vile anahusika sana na masala ya mirathi, na kutoa maelekezo, wasia unakuwaje, na vile vile watu ambao labda wanataka kuhukumiwa, na hasa hasa Waislamu wanapotaka kufikia hukumu ya mirathi, basi kadhi anashughulika sana na mambo hayo.
Na Sheikh, hapa labda kwenye migogoro ya ndoa, labda ina grade maalumu mtu akifika ndo akuone, au migogoro yoyote tu?
Ama katika suala la ndoa, kadhi anahukumu pengine ndoa mtu ameacha talaka tatu, ameacha talaka mbili, au amemtelekeza mke, au jambo mbalimbali. Masala ya migogoro ya ndoa kadhi anahukumu. Ilivyo ni kwamba kuna mwongozo rasmi ambao, kwa sababu hii nafasi ni ngeni kabisa katika maudhui yetu ya Kitanzania, hasa hasa katika mkoa wetu, mikoani. Lakini huko baadaye manake mwongozo wa Baraza la Ulama unatarajia kutoka. Lakini cha msingi ni kwamba kadhi anahusika katika migogoro ya ndoa Pengine watu wameoana au watu wameoana, mtu amemuoa mwanamke lakini yule mwanamke pengine hana sifa za kuolewa, au pengine basi kadhi anatoa ufafanuzi, lakini vile vile ikitokea kumetokea mgogoro katika ndoa fulani wakauleta kwa kadhi, basi kadhi anatoa hukumu kutokana na mgogoro ule, wakati mwingine katika kusuluhisha matatizo yao ya kindoa, lakini wakati mwingine kutoa ufafanuzi kwamba huyu mtu sasa hivi hana sifa ya kuwa mke wa fulani, kama hivyo.
Labda mtazamaji anaweza akajiuliza, labda ofisi ya kadhi iko wapi kwa hapa Mbeya na unapatikana vipi ili aweze kukupata?
Walilahi alhamdu. Kwa sasa hivi mimi napatikana katika msikiti wa Soweto. Katika msikiti wa Soweto kwa sababu kwa nafasi nyingine mimi ni mudiru wa madrasa ya Taufiki Soweto. Kwa sababu hiyo basi napatikana Soweto, na ofisi ya mudiru ndio hiyo hiyo inatumika sasa hivi kama ofisi ya kadhi wa mkoa. Kwa hiyo mtu akitaka kunipata anakuja eneo hilo atanipata, alhamdulillah, na tutazungumza mambo yake.
Pengine mtu yuko mtaa mwingine hapa Mbeya na pale mtaani kwake kuna kiongozi wa dini. Je, anapopata matatizo ni kwanza amuone yule ndio atapata fursa ya kukuona wewe, au anaweza kukuona wewe moja kwa moja?
Kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu kadri mambo yanaendelea ni kwamba migogoro ile ya kindoa ya kwanza kabisa wakati mwingine inaanza katika ngazi ya msikiti. Ndani ya misikiti kuna mabaraza ya usuluhishi mle ambayo watu wanaweza wakapeleka tatizo wakalizungumza. Ama lile jambo linapofika katika upeo wa juu, basi ndio linaletwa kwa kadhi. Kwa hiyo kadhi ni hatua ya juu, japokuwa kama nilivyosema miongozo mbalimbali haijakamilika kuweza kuletewa, lakini kifupi tu ni kwamba kadhi anahusika na kutoa hukumu. Na kwa kuwa ni ngazi ya mkoa, maana yake jambo lolote linalotokea ndani ya mkoa kama limepitia prosesi, lina uwezo wa kumfikia kadhi bila tatizo na akalishughulikia.
Sheikh, sisi tukushukuru sana, tunashukuru kwa ufafanuzi ambao umetupa, na imani mtazamaji wetu pale atakuwa amepata mwangaza katika nafasi hii ambayo bila shaka ni mpya katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, maana nafikiri hatukuzoea kuwa na kadhi.
Namba zangu ni 0711 61 79 15. Narudia tena 0711 61 79 15.
Kwa kweli alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hii. Yani swala lililojitokeza leo, alhamdulillah, mimi nina furaha kubwa.
Labda mmeupokea vipi uteuzi wa shekhe wetu Hassan kutoka kwa mudiri na kuongezeka cheo kuwa mpaka kadhi wa mkoa, na ukizingatia ametoka katika msikiti wetu hapa, faraja yako iko vipi?
Yani kwa jinsi fulani iliyokuwa nayo kuhusiana na huyu Bwana Hassan, hata yeye ananielewa. Yani mimi ndani ya moyo wangu huyu bwana mpenda kweli kweli. Kwa hiyo hivi vitu vyote anavyofanya, anavyopata hivi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu bwana natoka naye mbali sana.
Mashaallah.
Yani ni mbali na ananijambua, ananitambua vizuri kwa mimi ni mwanafunzi wake wa siku nyingi sana. Kwa hiyo nafurahi kila hatua inayokwenda sana, kila hatua toka huko Misri mimi nawasiliana naye, kila hatua ninayo. Kwa hiyo mimi na furaha kubwa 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 hata kwa hili tukio lililofika hapa. Kujua na shekhe wa mkoa si mchezo bwana.
Ni kweli.
Ni shekhe hili swala limenifurahisha sana. Na si shekhe tu wa mkoa bali mashekhe wote waliokuja ni wale vigogo ambao kwa kweli mimi kwangu nina huba nao kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo na furaha kubwa sana kwa matukio haya. Na nashukuru, namuomba mtu Mwenyezi Mungu atujalie kheri na wajalie mashekhe hawa wape afya na wape umri, maendeleo Mbeya yaje. Mbeya ni mkoa ambao kwa kweli kidini uko nyuma sana. Sasa tunafurahi sana kuona viongozi wa namna hiyo wenye hali ya kutaka kupandisha hii dini yetu. Kwa hiyo hili nalifurahia sana na naunga mkono, na Mwenyezi Mungu awajalie kheri inshallah.